Self love au kujipenda ndo siri pekee katika maisha yako. Lazima ujipende ili chochote kwenye maisha kiweze kufanikiwa. Mmoja hawezi kumpenda mwingine bila yule mmoja kujipenda yeye kwanza. Maisha hayawezi kuwa mazuri mpaka wewe ujipende. Huwezi kuenjoy chakula, huwezi kuenjoy watu, huwezi kuenjoy mazingira yako bila wewe kujipenda. Sasa kujipenda maana yake nini? Sisi wanadamu tunakuwa tunahangaika sana kuangalia yale ambayo yapo nje yetu, lakini hatuangalii yale ambayo yapo ndani yetu. Nikikuuliza swali wewe unayenitazama sasa hivi, nitajie sifa za watu watano duniani unaowajua. Unajua sifa zao zote, zote unajua. Lakini nikikwambia wewe tu, niambie sifa zako nne ambazo mtu yote anaweza akazipenda, itakuchukua muda kuzijua, kwa sababu hauangaliagi what is within, unaangaliaga vile ambavyo viko nje yako. Sio namna ya kujipenda. Mfano, taja watu watatu ambao unawapenda duniani. Yeah, watu watatu ambao unawapenda. Naweza kawa ndugu, rafiki, jamaa, unayemjua, usiyemjua. Taja watu watatu. Unaona unavyofikiria, unafikiria watu wengine. Katika watu watatu ulio mention wote, wewe haupo katika hiyo list. Why? Kwa sababu hauna self love. Self love, lazima ujipende wewe, lazima ujijue wewe, ndio utaweza kupenda na kuijua dunia nzima au ulimwengu. Kwa hiyo from now on, learn to love yourself. Ukiambiwa taja watu watatu ambao unawakubali na kuwapenda duniani, wewe uwe mmoja wapo. Ukiambiwa taja sifa za watu wazuri duniani, taja sifa za watu makini duniani, taja sifa za mafundi wazuri, taja sifa za wachezaji wazuri, taja sifa za zile, mtu akisema kama hizo sifa unazo wewe, anza kuzitaja kwako wewe, kwa sababu self love ndo kitu cha msingi sana. We don't love ourselves. We don't, hatutaangalii vilivyoko ndani yetu, tunaangalia mambo ya watu, tunaangalia mambo ya watu, tunaangalia mambo ya watu. Kwa hiyo mwisho wa siku you miss the point, you miss that link of you loving yourself. Hauwezi ukafanya kitu chochote dunia nzima mpaka kujipenda. How do you know of love? Unajuaje mapenzi? Unajuaje kumpenda mtu? Unajuaje kupenda kitu bila wewe kujipenda? So start by loving yourself. Ukijipenda wewe, wewe ukijipenda, unaweza ukaipenda dunia, unaweza ukampenda mtu, unaweza ukapenda mtu mwingine, na unaelewa mapenzi ni nini, kwa sababu wewe mwenyewe unajua ni namna gani unajipenda. How it feels like kujipenda wewe mwenyewe. Kwa hiyo unaweza ukampa mtu yote mapenzi yale ambayo wewe mwenyewe unataka kuya experience. That's why dunia sasa hivi kila mtu amekuwa mchoyo, kila mtu amekuwa mbinafsi, kila mtu anakulaumu wewe, kila mtu anakufokea kwa sababu watu hawajajua how is it to love themselves. Kila mtu anakulaumu wewe ndo tatizo, wewe ndo ujibu message, wewe ndo unipigii. You see two people are fighting, wanalalamika kuhusu kupendana, huyu anamwambia kwa nini hujinipigii simu, haunitafute. Lakini ukisikiza sentence vizuri anavyosema kwa nini hunipigii simu nitafute, hii sio jukumu la mtu mmoja. Yeye pia angempigia simu kama alivyoona hajapigiwa. Kwa hiyo maana kujipenda ni kwamba nini napenda nifanye sasa hivi, nini napenda nijifanyie sasa hivi. So that is the same like mtu mwingine pia anapenda nimfanyie. So love yourself. Najua umechemka challenge zangu leo. Sema taja watu watatu, ulifikiria watu wengine. Na this is true kwamba wewe unajua sifa za watu wengi sana lakini hujui sifa zako. No, that is not the way we do it. Anza kujipenda wewe. Kwa hiyo shika kalamu na karatasi, andika sifa zako nne ambazo mtu yeyote akizisikia atafurahi. Ukishajua sifa zako, andika hata mpaka 40 mpaka 60. Ukishajua sifa zako, utaweza kutaja sifa za watu wengine. Usitaje za watu tu ukasahau za kwako. Learn to love yourself. So this is just a reminder, and I am Dukahuru. I want to see you the next video. Please usisahau kusubscribe, like hii video pia watu wengine pia wakumbuke self love is vital. All right, until next time, stay peace.